Karibu sana Rabaone, na leo bwana nimekuletea mashine nyingine mpya. Hii ni mashine mpya ya 8 in 1, yani 8 kwa 1, 8 in 1. So ni mashine yetu mpya kabisa na tunaenda kuifungua mpya kabisa. Na hii ni P F8 na 100. Ya mara ya kwanza ilikuwa 5 in 1 na ilikuwa P kitu kama cha F8 na 1. Yeah, kitu kama hicho. Wacha tukafungue tuone ndani kuna nini. Okay, kama nilivyokuambia mashine yetu ni mpya kabisa na tunaifungua leo, ni mpya. So, mashine yetu ndo hii hapa, na kama ulivyoona sijaitoa ndani, hivi ndivyo ilivyofungwa. Sawa? Na tutaongelea kila kitu kinachohusiana na namna ya kuprinti vikombe, t-shirt na vitu tofauti tofauti hapa hapa Rabaone, na kwenye kipindi hichi cha Rabaone Stationery au unaweza ukaita Rabaone IM Stationery. So tutajifunza kila kitu kinachohusiana na kuprinti kwa lugha ya Kiswahili kabisa, tena kwa lugha nyepesi kabisa na kwa namna nyepesi hadi utakapokuja kuelewa. Mashine hizi zinapatikana hata hapa hapa Dar es Salaam zipo, lakini kwa asilimia kubwa hapa Dar es Salaam zinapatikana zile za 5 in 1, na 5 in 1 bei ya dukani inakuwa ni shilingi 972,000. Kwa hiyo wewe ukitaka kuagiza hii, mimi nitakuagizia kwa bei nafuu sana. Hadi inafika hapa Dar es Salaam inaweza kugharimu kitu cha 650,000 au 700,000 hivi. Kwa hiyo unaweza ukasave 300,000 nzima au 200,000 na unasave hiyo hela ambayo itakufanya ununue vitu vingine kwa niaba ya kufanya hii kazi. Kama unahitaji basi utatuandikia kwenye namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako ili tujue namna ya kufanya. Hapa juu hii ni karatasi ambalo linakinga nini, linahifadhi joto, lakini hili haliji na mashine. Kwa hiyo ukitaka kuagiza mashine hii usiwaze hii utaletewa. Utaletewa hii kama ukihitaji, maana inauzwa pia. Kwa hapa juu kuna mashine ndogo, au acha tuanze kutoa hii. Hii hapa ni kwa niaba ya kofia, nadhani tumewahi kuongelea kwenye mashine iliyopita. Hii ni mashine kwa niaba ya kofia. Hii hapa ni kwa niaba ya nani ya kwa niaba ya masahani na okay. So hii ndio mashine yetu ya kuprint vikombe. Hii ni tofauti kidogo na ile ya 5 in 1. Hii ni 8 in 1. Kwa hiyo hii kidogo imeendelea, niseme ime advance kidogo, imeendelea kidogo tofauti na ile. Kwa hiyo hii ni mashine yetu ya kikombe kama unavyoona, ukirudisha hivi, ukipeleka hivi ina print vikombe, ina waya wake kama kawaida. Pia hapa chini imefungiwa hii hapa tutaiangalia vizuri inafanya kazi gani huko mbele ya safari tunakoendelea kuprinti. Okay, inakuja na vinu hivi hapa, vinu tofauti tofauti, na hivi ni kwa niaba ya nini? Kwa niaba ya vikombe pia. Sawa, inakuja na kinu hiki hapa cha ziada kwa niaba ya kikombe au ya machupa, yale makopo, yani nikimaanisha kwamba vile vikombe, vichupa virefu vile vya kunywea maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hii hapa. Pia haiji na hii hichi pia unanunua hii inaitwa, hii ni kwa niaba ya kubandika. Tutaenda kufanya kila kitu na tutaenda kuangalia kazi ya vyote hivi hapo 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 mbeleni. Sawa eh? Inakuja na gloves nzuri kwa niaba ya kukinga na umeme. Hapa kuna waya huu hapa, waya wa umeme wa UK hii hapa, hii ni UK plug. Tukifunua humu, yes. Wacha tuitoe kabisa ili tuone ndani pia ina nini.
Huku ndani tena kuna kuja hivi, ni kwa niaba ya vile vilivyokuambia vichupa, vitu kama vichupa ni vitu virefu virefu vile. Yes, hii hapa ni kwa niaba ya hivyo vichupa, vikombe na vitu tofauti tofauti. Nyingine hii hapa. Kwa hiyo sasa hizi zinakuja zinakuwa ziko ngapi? Hizi ziko tatu. Na hizi nilizokuambia ni kwa niaba ya kuprint vikombe au vitu virefu virefu, machupa, vikombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuja hii ambayo ni ndefu kiasi, alafu na inakuja na hii ambayo ina umbo fulani hivi kama la chongo mbele. Yeah. So tutaenda kuangalia namna inavyofanya kazi hivi. Kwa hivyo inakuja vitu vitatu hivi vya vikombe, kwa hiyo tutajua nini kinachofanya nini na nini kinafanya nini kwa hapo baadaye tutakavyoanza sasa kuprint. So kama nilivyokuambia kwamba tutajifunza kila kitu mwanzo mwisho hapa hapa kupitia Rabaone Stationery. So na hii hapa ndiyo mashine yetu, au huyu hapa ndiyo mwali wetu. Na ukiangalia hii kidogo bwana, niseme kweli hii bwana ime advance. Hii ni tofauti kabisa na ile 5 in 1. Hii 8 in 1 I say iko vizuri, iko vizuri zaidi. So kama nilivyokuambia, ukinua hivi basi umeifungua. Kwa hiyo itaanza sasa kufanya nini? Kurotate. Yani itaanza kuzunguka kushoto, kulia, mbele, juu. Na ukiiweka hivi basi jua umefunga. Hii ni mashine ya 8 in 1 PF8 na 100. So ina sentimita 29 kwa 38 sentimita. Kwa hiyo 29 38. Ina print A4 na A3. Sawa, ina print A4 na A3. Kama kawaida wamekuambia hii sio eneo la kugusa kwa sababu linachemka hili. Kwa hiyo utafanyeje? Utagusa huku au hapa. Kama kawaida dashboard yake ni kama ile ile, sawa, haina vitu vingi, kuwasha na kuzima kama kawaida. Ina fuse hapa na circuit breaker iko hapa, kila kitu kipo kama kawaida. So kuifahidi na kuiona vizuri tutaenda kuifanya kwa video zinazofuata hapo mbele, lakini kama unavyoiona hii ndiyo mashine yetu, inakuja na matte pad mbili hizi hapa kwa niaba ya kufanyia kazi, na jinsi itakavyoanza kufanya kazi nitakuonyesha hapo mbele, au tutaenda kufanya kwa video zinazofuata hapo mbele.